Ieleweke, kesi hizi za mpira ziko nyingi, lakini siku zote kesi zinazoongelewa hapa ni za Yanga. Hapa kuna kesi ya Babla ya kutokana na viongozi wao TFF, lakini hukumu mpaka haijatoa. Ingine Jemedari Saidi ilikuwa inasubiri itolewe hukumu, hizo zina miezi hakuna. Lakini hii Arusha kwamba Haji kazozana na Wallace Karia ndio imekuwa issue, na hii imeanza kutoka hukumu kwenye mitandao, afungiwe maisha, wengine afungiwe. Matokeo yake wanasema Haji Manara afungiwe miaka 2 na milioni 20. Swali linakuja, hata hizi mahakama zina viwango vya kutoza faini. Kwa maana kuna mahakama mwanzo, mahakama wilaya na mahakama kuu. Toka lianze ile shirikisho ni nani washampiga faini ya milioni 20? Tunataka hilo watujibu. Ni kiongozi gani alioadhibiwa akaambiwa milioni 20? Kwa sababu hizi kanuni zinatungwa mchana, usiku zina zingine. Lakini hiyo kama itoshi, huu ni mwanzo, tunajua wanataka kutupeleka wapi, kwa sababu Yanga inakwenda kwenye siku ya mwananchi tarehe 6. Wasitutoe kwenye mchezo, wasitutoe kwenye tamasha letu, kwa sababu kuna kama wao wanatenda haki. Kuna kesi zimetangulia hapa na zikutolewa hukumu, zingine za wachezaji umefanya makosa makubwa uwanjani, lakini hakuna hata siku moja kama zimekaa zimejadiliwa. Mtu wa Simba ndo faini 500,000 imekwisha, tuendelee. Hii kama alivyosema mjumbe aliyotangulia, yashawahi kufanyika na tulisema kama hivi, na nilijaribu kuwataja viongozi kwa majina, lakini nashukuru baada ya kutokea lile walikaa na wakaona wapi walipokosea, ndio kina Mwakalebela wakafunguliwa. Sasa hata huyu Haji naomba afunguliwe mara moja, hatuhitaji mabishano, tunataka Haji afunguliwe kwa sababu hakuna kesi ya msingi. Kama huyu kamdhalilisha, kampiga makofi, kamvua nguo, kwa sababu kama hiki Kiswahili hawaelewi, watuulize sisi watu wa pwani, tuwape neno tafasiri mtu kudhalilishwa. Kumdhalilisha mtu umemvua nguo hadharani au umemtusi. Sasa kwanza hii kamati ya nidhamu waje watuambie, wao pia Arusha hawakuwepo. Sasa kama waliletewa ilibidi kwanza wafuatilie na kuthibitisha hayo. Katika viwanja vya michezo kuna mkuu wa usalama wa viwanja, si mwingine Hashim Abala alikuwepo, walimuita aje atoe ushuhuda wake. Sasa tuna mambo haya yanaanza mapema kabla ligi, tusingependa tufikie huko. Tunachotaka cha msingi, haki itendeke, mwenye kosa kweli ahukumiwe, sio kubambikiziwa. Alafu unasema kwamba hapa kuna klipu Haji kaomba msamaha. Kwa mtu yote mwenye busara, mwenye akili timamu, kama tumekwazana baada ya kwamba ndugu yangu nisamehe, hiyo ni kibinadamu. Inawezekana kila mtu pale alikuwa pesa imepanda. Ndio maana hata madaktari wanasema mtu akiua kwa kisu kimoja anahesabiwa kwamba pale ilipanda nusu, kwenda wazimu, tu mwenye hasira. Inaisha hasira, unaendelea. Sasa leo hii wameanza na Haji. Najua kinachofuata kinarudia tena kwa wachezaji wetu. Sasa hili angalizo, wasituoneshe mlango wa kupita kudai haki zetu. Sisi wanachama wa Yanga tuko timamu, watu watulivu na tunaopenda mpira nchi uendelee. Lakini lingine waandishi, nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi ndio wazalishaji wakubwa, ndio kiwanda kikubwa katika soka. Hakuna timu yoyote iliyotufikia kwa mapato. Viwanja vyote Yanga wanajaza. Kisi Yanga wamekwenda Mbeya, uwanja utatema. Ulokwenda Arusha, watu tiketi wamekata, lakini mpira hawakuona. Lakini kwa bahati nzuri watu wa Yanga ni wastaarabu, walitulia, wakakubali, wakae nje, mpira umekwisha. Bahati nzuri tumeshinda, tukasherehekea furaha yetu na kurudi mjini. Haya tukiona tukikaa kimya yataendelea, tusingependa hayo. Cha msingi nataka watuambie kipengele gani cha kanuni ambao wao BMT imethibitisha, kwa sababu BMT ndio chombo kinachosimamia michezo. Tutafikia mahali lazima tutataka kuchambua sheria za michezo zinasema nini. Wasifikie wote kwamba sisi mbumbumbu, haki zetu za msingi tunazijua. Kwa hiyo basi nimuombe Waziri Mchengerwa akae kitako upya, aangalie majukumu yake ilompa nafasi ya waziri ni yepi, asingizwe kwenye mitego ya kitoto hii. Hatimaye itakapokuja kuharibika, wa kwanza atakayelaumiwa ni yeye. Lakini nilisema la mwisho hili, nalisema kama msumi, nilisema toka awali iliyopita. Sisi Yanga kuibiwa basi, kudhulumiwa basi. Haiwezekani mimi nikitoka hapa nikaenda Arusha niambiwe mimi mgeni, wakati serikali moja, rais mmoja, sarafu moja, jeshi la polisi moja, jeshi la ulinzi moja, ugeni wangu uko wapi? Ikiwa na maana basi ligi ya mwaka huu tugawane mapato kila kiwanja, hakuna mgeni. Vinginevyo tutawabembeleza. Kwanza tutawaambia viongozi wa Yanga, kama ni hivyo tuko tayari sisi timu yetu icheze mpira, kila mtu uwanjani akaone bure, kwa sababu Kila klabu ina mfadhili. Azam kila timu anaiwezesha na wengine wanawafadhili, lakini inawezekana sisi tunakusanya pesa mikoani tunarudi mikono mikono. Hili hatutalivumilia. Pia na hili waliangalie. Na hili Mheshimiwa Waziri nataka uliangalie kwa makini makubwa. Hakuna nyumbani na ugenini katika nchi hii. Wote wa Tanzania tuna haki sawa. Hakuna serikali ya majimbo kama nchi zingine. Kwa hiyo pia serikali ilione. Leo nisingependa kusema, lakini baadaye kama bado tutakuja na vielelezo mbalimbali vinasambatana na mpira wa nchi hii. Hatuwezi kuonewa kila siku. Lengo mpira uchezwe, haki itendeke. Sio hii hadithi ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hapana, hatutakubali kunyongwa hivyo. Asanteni.